Muulize tena, una upendo?
Una upendo?
Muulize tena, una upendo?
Una upendo?
Muulize tena, una upendo?
Una upendo?
Au una chuki na uchungu wa miaka miwili iliyopita? Na mtu mmoja anasema siwezi nikamsamehe alichonitendea, lakini kila siku anaingia madhabahuni, Bwana unisamehe, Mungu nirehemu. Biblia inasema usipowasamehe watu makosa yao, hata Mungu wako wa mbinguni usijihangaishe kuomba. Hakuna haja ya kujihangaisha wewe kwenda kupiga magoti, kuanza kupiga kelele mbele za Mungu kama hauwezi ukasamehe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hata kawasamehe ninyi makosa yenu. Tena katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 anasema heri wenye rehema, kwa maana hao watapata rehema. Ni mwenye kusamehe atakayeweza kusamehe. Yule asiyeweza kusamehe, maana yake hakuwahi kujua kazi aliyoifanya Yesu msalabani kwa ajili yake. Mtu yeyote ambaye huwezi ukasamehe, wewe mwenyewe hujajua thamani ya kusamehewa dhambi zako. Sijui tuko pamoja? Kigezo cha pili. Kwa hiyo sifa ya kwanza Mkristo, mpime kwa nini? Upendo. Mpime kwa nini?
Upendo.
Sio mali alizonazo, sio cheo alicho nacho, sio jina analolijiita mchungaji, nabii, mtume, mtume na nabii, sio majina. Mpime kwa kigezo cha upendo. Muombaji, prayer warrior, hapana, hayo ni majina. Una upendo? Wapenda wenzako? Jirani yako unampenda? Uko tayari kushia kile kidogo ulicho nacho na wengine? Uko tayari unapomwona mwingine analia, uko tayari kumshika mkono? Uko tayari kumsaidia aliyeko anayelia? Biblia inasema lieni na wanaolia. Wewe unasubiri kwenye msiba hapo ndo utakaposikia eti lieni na wanaolia kwenye misiba. Huo ni unafiki. Anaweza mtu akafa na njaa na watu anamuona, akishakufa nasikia lia na wanaolia, rambi rambi. Jamani, upumbavu! Umeshindwa kumshika mkono wakati anaisha, anakufa kwa njaa, unamuona. Akishakufa ndo unakwenda sijui unatoa rambi rambi. Unafiki. Lia na wanaolia ni maana yake akiwa amekosea, akiwa amepungukiwa na ada na akakujia, kama unayomsaidia. Akiwa nyumbani hakuna hiki moja mbili tatu, anakwambia mambo sio mazuri, usikae kuna watu hapo ukimwambia kwamba vitu jambo langu moja mbili tatu halijaenda sawa, kesho utakuta kijiji kizima kimeshajua kwamba Rafa anasema ni Mkristo. Mwambie mwenzako Ukristo hauko hivyo. Mwambie tena Ukristo hauko hivyo. Mwambie tena Ukristo hauko hivyo. Kristo ni upendo.